Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Sehemu yoyote ile, ili nchi iwe na amani na upendo, ni lazima siasa iwe katika msingi au misingi ambayo inapendwa na watu wengi. And of course, mimi sielewi, labda inawezekana ni ukongwe wa game au ni ukongwe wa siasa. Na leo nipo na moja kati ya watu ambao wamekaa muda mrefu ndani ya siasa na kupendwa na watu wengi sana, lakini bado hawajaacha kufanya kazi yao. And of course, moja kati ya watu ambao huwezi kuwataja kwenye siasa bila kumtaja Zitto Kabwe, moja kati ya wanaharakati wakubwa sana na amefanya mambo mengi sana katika siasa, lakini moja kati ya watu ambao wameleta mapinduzi makubwa sana hasa katika kuichallenge CCM na vyama vingine ambao vinafanya competition na yeye. Na leo na safiri na wewe mpaka kwenye Twitter yake. Yes, na hii ni moja kati ya caption ambayo imeleta gumzo kwa watu wengi sana na imefanya watu wengi wa comment kupitia comment section ya Zitto Kabwe, na mimi sijawa mchoyo na kusafirisha mpaka kwenye Twitter ya Zitto Kabwe. Alichokiandika Zitto Kabwe ni kwamba siku ya saba leo hatujui yupo wapi ndugu yetu. Ameweka hashtag ya MO Dewji. Siku ya saba leo hatuna taarifa yoyote ya kuweza kuamini kuhusu utekaji nyara wa Mtanzania mwenzetu. Hatutaki yawe kama ya Ben Saanane, Azor Gwanda na Simon Kaguye. Tukiruhusu hili tutakuwa ni taarifa ya ajabu. Asante kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kwenda na hizi story ambazo nitakuwa nakuletea kupitia hapa hapa The Menace TV. Mimi naitwa Bonis David na kazi yangu ni kuhakikisha tunaenda sambamba na zile story zote ambazo zina trend kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Enjoy the interview, enjoy the show.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.